Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Novemba 28 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako naitwa Exaudi Mtei. Jaji Sam Rumanyika anayesikiliza rufaa ya dhamana ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mweka hazina wa Baraza la Wanawake Bawacha Esther Matiko amelazimika kutumia simu yake ya mkononi kutoa maelekezo kwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Jaji Rumanyika amefikia hatua hiyo leo Jumatano ya Novemba 28, 2018 akiagiza mahakama hiyo kuwasilisha kwake leo hii mwenendo wa uamuzi wa mahakama hiyo wa kuwafutia dhamana wanasiasa hao baada ya kubaini kumbukumbu hizo hazimo katika jalada la kesi hiyo. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na Matiko mbunge wa Tarime mjini wamekata rufaa Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam wakipinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana katika kesi ya jinai inayokabili mahakamani hapo. Serikali imezirasimisha bandari bubu 4 kati ya 48 zilizopo katika mkoa wa Tanga ili kuokoa mapato ya serikali yaliyokuwa yakipotea. Akizungumza mara baada ya kutembelea bandari ya Tanga na bandari bubu ya Moa iliyopo wilayani Mkinga, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye amesema mpaka ifikapo Januari 2019 majengo ya ofisi za serikali yao yameshajengwa katika maeneo ya bandari hizo zilizo rasmi.
Sasa hivi tuko kwenye operation ya kuhakikisha kwamba tunazirasimisha bandari zile ambazo ni muhimu. Hatuwezi kurasimisha zote kwa sababu bado kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wao wanapenda kupita njia za panya. Hata ufanyeje, yani hata umwekee barabara ya lami nzuri hivi, yeye atataka apite polini huku. Ndio hulka, ndio binadamu tulivyo. Lakini tunaamini kwamba kuna Watanzania walio wengi sana wanataka vitu vilivyo rasmi ili washirikiane na serikali kuleta maendeleo. Na ni kwa sababu hiyo sasa nimeona eneo la Moa, wananchi nimeambiwa wako tayari. Bahati nzuri mkuu wa wilaya ameniambia wako tayari, lakini amenifurahisha zaidi kwa kusema kwamba wameshatoa mpaka ardhi. Sasa sijui nilikunukuu vibaya. Asante sana, makofi kwanza kwetu. Kati ya vitu ambavyo vinatupa shida sana katika kurasimisha hizi bandari zetu ni swala la ardhi. Na Watanzania wachache wanakuwaga wajanja sana, wakisikia tu bandari inakuja tayari wanatoa macho na masikio, wanataka tena kupiga hela. Serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli haitaki mambo hayo. Inataka wananchi wajitoe, waone umuhimu wa huduma za serikali kwenye maeneo yao.
Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa ameanza ziara yake mkoani Geita ambapo amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya Geita, ambapo amezindua ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo utakaogharimu shilingi bilioni 1.5. Akizungumza na wananchi wa kata ya Nzera wilayani hapo, amesema serikali imeshatoa shilingi milioni 500 awamu ya kwanza na wanatarajiwa kufikia mwakani Aprili ujenzi utakuwa umekamilika.
Kutoa fedha za hospitali nyingine za wilaya, tunataka huduma hiyo ifike huko kwa ukaribu. Moja kati ya fedha ambazo tumeshazileta za Bwana Msukuma Kingi, mbunge wa kudumu, tumempa tayari milioni 500 kati ya bilioni 1 na milioni 500 tutakazozileta kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Pale tuleta 500 kwa ajili ya kituo cha afya, tumeleta tena nyingine milioni 500 kati ya bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Michezo na burudani. Bondia maarufu wa Kifilipino Manny Pacquiao ameanza mafunzo kwa ajili ya pambano lake litakalofanyika Januari 2019 dhidi ya Adrian Broner. Manny Pacquiao anarudi ulingoni baada ya miaka miwili. Amesema kuwa mkufunzi wa zamani Freddie Roach hakuwahi kuondoka mzunguko wake, ambapo amesema kocha huyo humsaidia kujiandaa kwa vita vyake vijavyo huko Las Vegas.
Okay lang, excited na for more than 2 years. Babalik ulit tayo sa ano. Ang sinasabi ko naman sa kanila, even in America, never na nawala si Freddie sa Team Pacquiao.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Kuzipata taarifa hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti, lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na tovuti zetu ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.